KTN, kijiji cha Mwalubemba, kaunti ya Kwale.
Kutoka Mwalubemba tuelekea hadi Isiolo. Siasa za ubabe kati ya gavana wa Isiolo Abdi Guyo na wawakilishi wadi zinazidi kushika kasi, huku gavana akiapa kusalia uongozini licha ya kuwa hoja ya kumwondoa mamlakani tayari imewasilishwa bungeni. Guyo anakumbana na shutuma za matumizi mabaya ya ofisi na ukiukaji wa katiba na sheria nyingine za serikali za kaunti. Clement Masombo na taarifa zaidi.
Mzozo unaendelea kutokota kaunti ya Isiolo kati ya gavana wa kaunti hiyo Abdi Guyo na wawakilishi wa wadi ambao wamewasilisha bungeni hoja kumwondoa Guyo mamlakani. Wawakilishi wa wadi wanamlaumu gavana kwa makosa ya matumizi mabaya ya ofisi, ukiukaji wa katiba na sheria zingine za serikali za kaunti na makosa mengine. Tayari hoja hiyo imesomwa na maoni ya wakazi wa Isiolo kuchukuliwa.
The county governor has violated chapter 6 by insulting community leaders, including religious leaders, council of elders, youth and women leaders.
Sisi tutatembea hii Isiolo usiku na mchana pasipo uoga. Hatutauziwa uoga, tutatembea usiku na mchana.
Baadhi ya wakazi wa Isiolo wanaunga mkono hoja hiyo wakisema gavana amefeli kutimiza ahadi alizoweka wakati wa kampeni.
Assembly wako na constitutional right. They have mandate to send the governor home. If they have done this, we need to thank them because wao wamefanya kazi yao. Sisi tukiwa hapa tuna support hawa watu because hawa wakiwa pale, sisi ndio tumeweka hapo.
County employees don't have money. Chief officers don't have money. There is no circulation of money in Isiolo County. That is why we want you to go.
Huku hayo yakijiri, gavana Guyo amepuuzilia mbali wanaoeneza hoja hiyo akidai kuwa ina mwingiliano wa kisiasa.
Wale wanapiga nduru sana ni wale mbwenyenye ambaye wamezoea kukula mali ya Isiolo. Ile pesa tuko nayo ni ya kuhudumia wananchi. Tumeelewana jameni? Mimi najua MCAs wamechaguliwa kama mimi.
Siku ya Jumatano, vijana wanaoaminika kuwa wafuasi wa gavana walizingira majengo ya bunge wakiwa na lengo la kuzuia wawakilishi wa wadi kuendelea kujadili hoja hiyo. Ililazimu maafisa wa polisi kuingilia na kutuliza hali kabla ya bunge kuendelea na shughuli zake. Gavana Guyo kwa upande wake ameahidi kufanya kikao na wawakilishi wa wadi ili kutatua tofauti zilizoko, akisema ni mambo madogo tu.
Hawa waheshimiwa sio watu wabaya. Tumeelewana? Ni watu wazuri sana. Lakini walikuwa wamechanganywa kidogo, wakawekwa fitina kidogo, wakafanya ile mambo wamefanya. Lakini mimi nitawatafuta tukae nao chini, kwa sababu hatutaki maendeleo ya Isiolo County isimame.
Iwapo Guyo atang'atuliwa mamlakani, atakuwa wa hivi punde baada ya Kawira Mwangaza wa Meru, Mike Sonko wa Nairobi na Ferdinand Waititu wa Kiambu. Hata hivyo, baadhi ya magavana wa zamani walibanduliwa ila wakanusuriwa na bunge la Seneti. Miongoni mwao ni gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, Mwangi wa Iria wa Murang'a, Profesa Paul Chepkwony wa Kericho, Granton Samboja wa Taita Taveta na Martin Wambora wa kaunti ya Embu. Clement Masombo, KTN.